Angalia viwanja ambavyo vimekuwa vigumu sana kwa this season. Sasa Yanga anakwenda kucheza na Mashujaa ya Kigoma.
Mm.
Yanga anakwenda kucheza na Tabora United ya away.
Mm.
Yanga anakwenda kucheza na Azam FC away. Yanga anakwenda kucheza na JKT Tanzania. Yanga anakwenda kucheza na Tanzania Prisons. Kwenye hizo timu nane kuna viwanja na vitano vigumu sana ambavyo Young Africans anakwenda kucheza, ambayo pia inakwenda kutoa direction na anakwenda kuwa bingwa. Sasa unakumbuka Simba alikwenda kusubiri dakika ya 97 plus kwenda kumfunga Mashujaa.
Ya, ni kweli, ndio.
Si ndio? Unakumbuka pia Simba wali struggle kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Nakumbuka paka watu walipigwa faini pale kwa kuvunja nani.
Kupata matokeo. Ya.
Simba alishinda goli 1-0. Tanzania Prison, unakumbuka pia Tanzania Prison namna ambavyo imekuwa mechi zao zimekuwa ngumu sana wanapokwenda kucheza nyumbani away, si ndio? Lakini pia yupo Tabora United ambaye alimfunga Young Africans kwenye mchezo wa kwanza. Ukiangalia kwa viwanja, yupo Azam FC ambaye pia alimfunga Yanga kwenye ule uwanja ambao paka Yanga akaukimbia. Sasa watakwenda kulazimika tena kurudi pale kwenye uwanja wa Azam Complex. Kwa ukiangalia kwenye mechi tano, hizi mechi tano ndio zitakwenda kutoa direction ya Young Africans kwenda kuwa bingwa. Lakini kwa Simba kwenye viwanja ambavyo vimekuwa vigumu kwao, unaweza kutaja kwa sababu tayari ashamalizana na Tanzania Prison ugenini, ashamalizana na Mashujaa ugenini, ashamalizana na Tabora United ugenini, ashamalizana na Pamba ugenini, ambayo ndio viwanja vigumu.
Mm.
Kiwanja ambacho amebakizwa nao kigumu ni uwanja wa JKT Tanzania, si ndio? Meja Jenerali pale, lakini pia amebakiza uwanja wa dhidi ya Coastal Union, si ndio?
Mm. Arusha.
Arusha pale. Hivyo ni viwanja katika mechi tatu za mechi sita za Simba ambazo atakwenda kucheza away.
Mm.
Kwa sababu hazijazidi mechi sita. Kwa namna ambavyo nimetazama, labda kama kuna mechi ambayo nimeacha, lakini Yanga na michezo mingi ya away compare na Simba.
Mm.
Nilikuwa nikijaribu kuangalia hivyo viwanja vigumu ambavyo Young Africans wanakwenda kuviface kwenye second leg. Naona 70% Simba anaweza kwenda kuwa bingwa. Sasa ili Simba kujihakikishia nafasi ya kwenda kuwa bingwa, matokeo ya mechi ya dabi kati ya Young Africans na Simba, kama hakuna ambaye atapoteza kwenye michezo mitatu, kwenye michezo iliyosalia mpaka kwenye hatua ya mchezo wa dabi.
Du. Mm. Ndio ataamua. Mm.
Mchezo wa dabi ndio utakwenda kutoa direction ya nani kwenda kuwa bingwa.